Sometimes as a Christian,
Unajua wakati mwingine kama Wakristo
we are focusing in the nonsense things.
tunaelekeza sana kwenye vitu ambavyo havina maana.
We are wasting our time
Tunapoteza muda wetu
with the thing that cannot help us.
na vitu ambavyo havitusaidii.
We are fighting with those who don't believe what we believe.
Tunapambana na wale ambao hawaamini kile tunachoamini.
Don't fight
Usipambane
with those who don't believe.
na wale ambao hawaamini.
Focus in what you believe.
Elekeza kwa kile unachokiamini.
Don't push
Usilazimishe
and stand against those who don't believe what you believe.
katika kusimama kinyume na wale ambao hawaamini unachokiamini.
No, focus in what you believe.
Hapana. Hapana, elekeza kwenye kile ambacho unakiamini.
If you believe Jesus is your Lord and Savior, focus on him.
Kama unamwamini Yesu ndio Bwana na Mwokozi wako, weka mlengo na yeye,
Because time will come
kwa sababu muda utafika
and the truth will remain truth.
na kweli itabakia kuwa kweli.
As we used to be a non-believer,
Kama vile ambavyo tulikuwa watu wasioamini,
some of our fellow brother,
baadhi ya ndugu zetu,
our friends, they used to fight with our believing.
marafiki zetu walikuwa wanapambana na imani yetu,
They find themselves wasting their time.
wakajikuta wanapoteza muda wao.
But when God time visits us,
Lakini pale muda wa Mungu ulipotufikia,
now we believe Jesus is our Lord and Savior.
sasa tunaamini Yesu ndio Bwana na Mwokozi wetu.
If you use your time
Kama utatumia muda wako
to focus in what you believe,
kuelekeza katika kile unachokiamini,
your relationship between you and God will be strong.
mahusiano yako na Mungu yatakuwa imara.
But if you use your time
Lakini kama ukitumia muda wako
to focus in those who don't have faith like you have,
kuelekeza kwa watu ambao hawana imani kama ile ulionayo,
or they don't believe in what you believe,
ama hawaamini kwenye kile unachokiamini,
you will be a talkative Christian.
utakuwa Mkristo mwongeaji,
So you will lose focus.
kwa hiyo utapoteza mlengo.
Remember, God time is the best time
Kumbuka, muda wa Mungu ndio muda bora
for those who believe and for those who don't believe.
kwa wale wanaoamini na wale wasioamini.
God time is the best time
Muda wa Mungu ndio muda bora
for those who believe and for those who don't believe.
kwa wale wanaoamini na kwa wale wasioamini,
Or so for those who believe their own gods.
au kwa wale ambao wanaamini Mungu wao wenyewe.
If we use human being to fight with them,
Kama tutatumia nguvu ya kibinadamu kupambana nao,
there is no way we can win,
hakuna namna tukawashinda.
but we'll be wasting our time.
Tutakuwa tunapoteza muda wetu.
Some of you, you have been seeing yourself
Mlikuwa mnajiona wenyewe
being in confusion, or you put yourself in confusion
mkiingia kwenye machafuko, ama mkajiweka wenyewe kwenye machafuko kwenye familia, kwa sababu unaamini katika huduma ya kinabii,
in your family because you believe in a prophetic ministry, but your brother, your mother, they don't believe it.
lakini kakako, mamako haamini hicho.
But always you keep fighting them.
Lakini wakati wote unaendelea kupambana nao.
Don't fight with what they believe.
Usipambane na kile wanachokiamini.
Focus in what you believe.
Elekeza kwenye kile unachokiamini.
Time, it will come.
Muda utakuja,
God, He will visit your family.
Mungu ataitembelea familia yako.
If you use your time to focus in what you believe,
Kama utatumia muda wako kuelekeza kwenye kile unachokiamini,
it's very easy to see Jesus.
ni rahisi sana kumwona Yesu.
Very easy.
Rahisi sana.
But if you use your time
Lakini kutumia muda wako
to keep fighting for those who don't believe in what you believe,
kuendelea kupambana na wale ambao hawaamini kwenye kile unachokiamini,
you will be walking in pain.
utakuwa ukitembea kwenye maumivu,
Because you will wish them to believe today
kwa sababu utatamani waamini leo kwenye kile unachokiamini,
what you believe, yet God, He wants them after 5 years to believe in what you believe.
wakati Mungu anataka baada ya miaka 5 ndio waamini kile unachokiamini.
You'll be fighting today.
Utakuwa unapambana nao leo,
Because them, they believe all prophets,
kwa sababu wao wanaamini manabii wote ni wa uongo,
they are fake. All apostles, they are fake.
mitume wote ni wa uongo,
All born again Christians, they are fake.
Wakristo wote waliozaliwa mara pili ni waongo,
They believe in religious way.
wanaamini katika njia ya dini.
How can you fight them and win?
Unawezaje kupambana nao na ukawashinda?
Remember, our victory us now To believe in Christ
Kumbuka, Ushindi wetu sasa kuamini katika Kristo ni Mungu mwenyewe Ameingilia kati.
is God himself intervene. All of us, we are coming from different religious church.
Wote tumetokea kwenye makanisa tofauti ya dini.
We know all of us where we are coming from.
Tunafahamu wote tulikokuwa tumetokea.
But the master plan,
Lakini yule kiongozi wa mipango,
God Almighty, he fixed everything at his own time.
Mungu mwenye enzi, Alipangilia kila kitu kwa wakati wake.
Now, we believe in Jesus Christ
Sasa tunamwamini Yesu Kristo Ndiye Bwana na Mwokozi wetu.
is our Lord and Savior. We believe in the prophetic ministry.
Tunaamini katika huduma ya kinabii.
We believe in the apostolic ministry.
Tunaamini katika huduma ya kitume.
We believe pastors ministry.
Tunaamini katika huduma ya kichungaji.
We believe in teachers ministry.
Tunaamini katika huduma ya walimu.
And we believe that the Holy Spirit is the best teacher.
Na tunaamini kwamba Roho Mtakatifu ndio mwalimu bora.
Others, they're worshiping idol.
Wengine wanaabudu miungu.
Others, they're worshiping grave.
Wengine wanaabudu makaburi.
They're worshiping grave.
Wanaabudu makaburi.
How can you fight with what they believe?
Unawezaje kupambana na kile unachokiamini?
Leave it to God.
Mwachie Mungu.
The master plan at his own time, he will change everyone.
Kiongozi wa mipango katika muda wake atambadilisha kila moja.
I remember days back ago when I was not born again.
Nakumbuka siku za nyuma kipindi sijazaliwa mara ya pili.
In my family, they were believing when they go to the grave,
Kwenye familia yangu walikuwa wanaamini kwamba wakienda kaburini,
in my grandfather grave,
kwenye kaburi la babu,
they go there, they cry, they clean the grave.
walikuwa wanaenda kule wanalia, wanasafisha kaburi.
The more they clean the grave, they clean their life.
Na waliamini kwamba kwa kadri wanavyosafisha kaburi ndio wanasafisha maisha yao.
But still they become poor.
Lakini bado wakawa maskini.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Even one day, my biological father,
Hata siku moja babangu aliyenizaa akasema,
he said, my son, you are suffering.
mwanangu nateseka, acha twende kule
Let us go there to the grave of your grandfather.
kwenye kaburi la babu yako, acha twende kule.
Let's go there. I said, wow.
Akasema,
You know, when your father advise you,
unajua babako anapokushauri,
always we believe the advice of our father is a good advice.
wakati wote tunaamini kwamba ushauri wa baba ni ushauri mzuri.
So we went there, just cleaning the grave.
Kwa tukaenda kule tukasafisha ile kaburi.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
But life become the same.
Lakini maisha hayakubadilika.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
But now, after meeting Jesus and focusing Jesus, I did not condemn my family.
Lakini sasa baada ya kukutana na Yesu na kuelekea kwa Yesu, sikuilalamikia familia yangu,
Because still, even when I was born again, still they remain in what they believe.
Hata pale nilipozaliwa mara pili, bado wao wakabakia kwenye kile wanachokiamini.
But I keep putting them in my prayer.
Lakini bado nikawaweka kwenye maombi yangu,
Not criticizing them.
sio kuwasema vibaya.
No, no, not criticize them.
Hapana.
Because the faith that is they have from long time ago.
Kwa sababu imani waliokuwa nayo walitoka nayo mbali sana.
Praise God. But I keep praying.
Mungu asifiwe. Lakini nikaendelea kuombea.
So one day when I was born again, after accepting Jesus to be my Lord and Savior, my father said, we are going there,
Kwa siku moja nilipozaliwa mara pili, baada ya kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wangu, babangu akasema tutaenda kule
the place I was born.
mahali ambako nilizaliwa.
Are you going to join us?
Akasema, je, utaungana nasi?
I told my father, I am not the family of the dead people.
Nikamwambia babangu, mimi sio familia ya watu waliokufa.
I am the family of the living God.
Mimi ni familia ya Mungu anayeishi.
So I don't have any part with the dead people.
Kwa sina sehemu yoyote na watu waliokufa.
Praise God, hallelujah. I don't have any part with the dead people.
Mungu asifiwe. Sina sehemu. Sina sehemu yoyote na watu waliokufa.
Now, my family, they are born again.
Sasa familia yangu wamezaliwa mara pili.
My father and my mother.
Babangu na mamangu.
See, I did not fight with what they believe.
Ona, sikupambana na kile wanachokiamini.
But I know if I will focus in Jesus,
Lakini nijua kwamba kama nitaendelea kuwa na mlengo na Yesu, kama alivyosema,
as he said, every knee shall bow down.
kila goti itapigwa.
So at the God time, now they are no longer worshiping grave.
Kwa katika muda wa Mungu, sasa hawaabudu tena kaburi.
Now they are worshiping Jesus Christ.
Sasa wanamwabudu Yesu Kristo.
We are the family of the living God.
Sisi ni familia ya Mungu anayeishi.
That's why our names,
Ndio maana majina yetu,
we are the child of the living God
sisi ni watoto wa Mungu anayeishi kupitia Yesu Kristo.
through Jesus Christ.
As he said, God is not God of dead people.
Kama alivyosema, Mungu sio Mungu wa wafu.
So why I'm saying this?
Kwa nini nasema haya?
People, they have a different believing.
Watu wana imani tofauti tofauti.
If we use our time
Kama tutatumia muda wetu
to fight with them, if we use human understanding,
kupambana nao, kama tutatumia uelewa wa kibinadamu, elimu ya kibinadamu,
human knowledge, because we know to read the word of God,
kwa sababu tunafahamu kwamba kusoma neno la Mungu,
we know the scripture of the Bible.
tunajua kusoma maandiko.
If we use the time to fight them,
Kama tutatumia muda wetu kupambana nao,
the Bible says so and so, in this verse so and so, Proverbs says so and so, the book of so and so, we be wasting our time.
Biblia imesema hivi na hivi, kwenye mstari huu imesema hivi na hivi, tutakuwa tunapoteza muda wetu.
Let us focus in what we believe.
Acha tuelekeze mlengo kwa kile tunachokiamini.
At God's time,
Katika muda wa Mungu,
God, He will change them.
Mungu atawabadilisha.
Our duty as a Christian, not to fight with what they believe.
Wajibu wetu kama Wakristo sio kupambana na kile wanachokiamini, hapana,
No, but to pray for them.
lakini kuwaombea.
Because if we fight with what they believe,
Kwa sababu ukipambana na kile wanachokiamini utaweka ukuta.
you put a wall. You know what I'm saying?
Unaelewa ninachokisema?
Some of you have been in the battle with your father, your mother, your husband.
Baadhi yenu mmekuwa kwenye vita kati ya baba na mama na mume wako,
Marriage have been separated Marriage.
ndoa zimetengana
Because of believing.
kwa sababu ya imani.
Sometimes you are fighting with your husband,
Wakati mwingine unapambana na mume wako,
yet your husband is believing in witchcraft way.
wakati mume wako anaamini katika njia ya kichawi,
Yet your husband is believing in witch doctor.
wakati mume wako anaamini waganga kienyeji.
Why? You don't know where you are coming from.
Kwa nini? Kwa sababu hujui ulikotoka,
Because even you, you were like him.
kwa sababu hata wewe ulikuwa kama wao.
But at God's time, God will change you.
Lakini katika muda wa Mungu, Mungu alikubadilisha.
Now you become a bridge of your husband or your wife.
Sasa umefanyika kuwa daraja la mume wako au la mke wako.
But if you don't fight with what he believes,
Lakini kama haupambani na kile unachokiamini,
you will use your own time to pray.
utatumia muda wako kuombea.
God is a God who hears our prayer.
Mungu ni Mungu anayesikia maombi yetu kwa wale wanaoamini.
For those who believe. There are a lot of confusion in the marriage.
Kuna machafuko mengi kwenye ndoa, machafuko mengi kanisani
A lot of confusion in the church. Because of believing.
kwa sababu ya imani.
Remember, Moses, he not fight with those who create the idol to worship.
Kumbuka, Musa hakupambana na wale waliotengeneza miungu ama ndama kuabudu.
He said,
Akasema,
those who want to follow me, follow me.
walio tayari kunifuata wanifuate,
If those who don't want to follow me, go back there.
na wale ambao hawataki kunifuata warudi.
Joshua said, me and my family
Yoshua akasema, mimi na nyumba yangu
will serve God.
tutamtumikia Mungu.
Do you get it?
Naweza kuona mimi na familia yangu,
Me and my family. I don't know about you.
sijui kwa habari yako.
Remember, he was making his own decision
Kumbuka, alikuwa anafanya maamuzi yake mwenyewe
all the way from Egypt.
njia yote kutoka Misri.
When Moses died,
Pale Musa alipokufa
and Joshua, he became a leader of the people of Israel.
na Yoshua akawa kiongozi wa wana wa Israeli.
But at the end of the day, he said, I don't push anyone
Lakini mwisho wa siku akasema, simlazimishi mtu yote
to believe in what he believes.
kuamini katika kile anachokiamini, lakini
But me and my family will serve God Almighty.
mimi na familia yangu tutamtumikia Mungu mwenye uweza.
I don't know you, even you choose.
Sijui wewe, hata wewe unaweza kuchagua.
He did not push them to believe in what he believed.
Hakuwalazimisha kuamini katika kile anachokiamini, hapana.
No. But us, nowadays a Christian, we are fighting much.
Lakini sisi Wakristo wa siku hizi tunapambana sana.
Christian, we are supposed to build the family together.
Wakristo tutakiwa tujenge familia pamoja.
Now, those who don't have the same believing like the way you have, they become witchcraft to you.
Sasa wale ambao hawana imani kuliko ulionayo wamefanyika kuwa wachawi kwako,
Because they're not born again,
kwa sababu hawajazaliwa mara pili, wao ni wachawi.
they are witchcraft. How about you?
Na wewe vipi?
The way you were not born again,
Kipindi ambacho hujazaliwa mara pili, kipindi ambacho hujampokea Yesu Kristo, nani alikuita mchawi?
they did not accept Jesus Christ. Who call you witch?
Because they not believe in what I believe,
Kwa sababu hawakuamini katika kile wanachokiamini,
I cannot even enter in their house to eat.
siwezi hata kuingia kwenye nyumba zao kula.
We don't push or force others to believe in what we believe.
Hatuwalazimishi wengine kuamini kile tunachokiamini.
Let us focus in what we believe.
Acha tuelekeze mlengo kwenye kile tunachokiamini.
At God's time,
Katika muda wa Mungu,
God, He will change your husband, He will change your family, He will change your sister, He will change your brother.
Mungu atabadilisha mama yako, atabadilisha familia yako, atabadilisha dadako katika muda wake.
At God's time. But now, Christian, we are using human understanding.
Lakini sasa Wakristo tunatumia uelewa wa kibinadamu, hatutumii upendo.
We don't use love. We make ourselves, we are in the right way.
Tunajiona wenyewe kwamba tuko kwenye njia sahihi,
As if in this journey there is no way we can wrong.
kama vile kwenye hii safari hakuna namna ukakosea tena.
We are Christian, we are lying every day.
Ni Wakristo, Tunaongopa kila siku.
We are Christian, we are falling down from a different trap of the enemy.
Ni Wakristo, Tunaanguka katika mitego mbalimbali ya adui.
But because we have Jesus,
Lakini kwa sababu tuna Yesu,
the author of our life, the Almighty God,
mwanzilishi wa maisha yetu, Mungu mwenye uweza,
that's why we get another strength to stand up and to move forward.
Ndio maana tunapata nguvu mpya ya kusimama na kusonga mbele,
Because there's the mercy in Jesus.
kwa sababu kuna rehema ndani ya Yesu, kuna msamaha ndani ya Yesu, kuna upendo ndani ya Yesu, kuna ushindi ndani ya Yesu.
There's a forgiveness in Jesus. There's the love in Jesus. There's the victory in Jesus. Focus in what you believe.
Elekeza mlengo wako kwenye kile unachokiamini.
Don't waste your time to fight
Usitumie muda wako kupambana
with those who don't believe in what you believe.
na wale ambao hawaamini unachokiamini.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.